Miradi mingapi tunayo Karagwe? Mheshimiwa Samia ameleta miradi chungu nzima, na yeye ametoa hela nyingi tu zijenge miradi. Wajenzi wa miradi yenyewe ndio hawa wa kununua vitu vya hovyo. Tunaenda kukagua VETA pale, mnajenga wenyewe wananchi kwa fedha aliyoleta Mheshimiwa Rais. Tunaenda kujenga pale madarasa, fedha imekuja, vituo vya afya, hii ndio hospitali ya wilaya, tuna miradi mingi inajengwa. Lakini pia lazima Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na nyie watu wa Karagwe lazima mhudumiwe na lazima mnufaike na huduma hizi. Hii fedha ni fedha ya kodi yenu, lazima irudi itekeleze miradi. Sehemu kubwa hapa ya manunuzi ya vitu vya hovyo ni afisa manunuzi kwa sababu kwa yeye anakaa kwanza pembeni, uongozi wa mkoa utashughulika naye, bandua zile tiles zote zile pale, leta nyingine kwa gharama zenu. Huwezi tena kuchukua hela ya serikali tena uipachike pale. Nataka mimi nikamwambia Mheshimiwa Rais Mama Samia alete hela tena, huku hela zilizoleta zote mmezinunua tiles za hovyo, sio mmechukua wapi? Haiwezekani. Na wahandisi na waonya kwa mara ya mwisho, kwa sababu mna miradi mingi ya kufanya. Huu mradi huu rekebisheni milango. Kwa wananchi, nimekuja kuwaambia kwamba hospitali yenu inakamilika. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amenituma kuja hapa kuja kuona maendeleo ya ujenzi, nimpe taarifa, lakini siwezi kumpa taarifa na jengo lenye tiles mbovu. Halafu atakapokuja mwenyewe akiona vibovu.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.